Katika kilele cha siku ya kichaa cha mbwa duniani imebainishwa kuwa takriban wananchi 254 kwa mwaka katika wilaya Mkalama mkoani Singida wanachanjwa tiba ya kichaa cha mbwa mara baada ya kujeruhiwa na mnyama huyo. Haya yamebainishwa na afisa afya wilaya Mkalama Doris Damiani katika maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa yaliyofanyika kimkoa katika eneo la Kinyangiri wilayani Mkalama mkoani Singida.
Tumekuwa na wateja ambao wanakuwa wamepata tatizo ya kung'atwa na mbwa, ambao wengi wao wakisadikika kuwa na kichaa cha mbwa. Mpaka sasa tumeisha wachanja chanjo ya kichaa cha mbwa wananchi 251. Kwa hizo takwimu ambazo nimezitaja za watu 251, hawa ni watu ambao wameng'atwa na mbwa ambao kwa maelezo tumehisi kwamba mbwa hao wanaweza wakawa na kichaa cha mbwa. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwamba ni jinsi gani jamii imeelimika sana kuhusiana na swala la kichaa cha mbwa. Watu wamekuwa wakijitahidi kupeleka mbwa zao kuchanja, lakini pia wale ambao wanang'atwa na mbwa wameelimika, wamepata uelewa, wanawahi katika vituo vya kutolea huduma na hivyo kuokoa maisha yao, kuokoa hali zao za kiafya na kuwasaidia kutokuwa na kuonyesha dalili hizo za kichaa cha mbwa.
Mpaka sasa tumechanja mbwa katika vijiji 26 kati ya vijiji 70 vya wilaya ya Mkalama, ambapo tumefanikiwa kuchanja mbwa 3165 mpaka siku ya leo, na tumefanikiwa kuchanja mpaka 183.
Nao baadhi ya wananchi waliowahi kupata ugonjwa wa kichaa cha mbwa waliojitokeza wanaelezea sababu zilizowasukuma kupeleka mbwa wao kupata chanjo.
Nimeitikia kuja kuchanja mbwa kwa sababu nilipitia changamoto, mdogo wangu aliumwa na mbwa, iligharamia gharama kubwa sana. Ndio maana leo nimeitikia kuja kuchanja. Nimechanja kwa sababu waepukane na uchao wa mbwa.
Nimemleta mbwa yangu kwenye chanjo kwa sababu ya usalama ya mimi na usalama ya mbwa wangu pale nyumbani, mlinzi wa nyumbani, alafu nisipate madhara yoyote ya kung'ata watoto wa watu au kuleta matatizo kwenye familia yangu. Nachanja kwa sababu mbwa ikiwa kichaa tunakosa mlinzi, alafu mbwa ikiwa kichaa inaharibu mazingira. Mazingira anang'ata watu, alafu anang'ata paka na ng'ombe, hata kuku na watoto. Nashukuru serikali kwa kutusogezea chanjo.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau ambao wamekuwa na sisi tangu mwanzo mpaka sasa hivi kuendelea kupanua wigo ili kuhakikisha vijiji vyote 70 wilaya ya Mkalama vinafikiwa ili kila mbwa, kila paka aliyopo wilayani kwetu hapa awe amechanjwa ili tuweze kujikinga na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Lakini pia pili, nitoe wito kwa wafugaji wa mbwa na paka. Huyo mnyama kwa sasa unamuona ni mzuri kwa sababu anakusaidia, lakini pia na wewe una jukumu la kumsaidia kwa sababu na yeye ana haki zake kama mnyama. Kwa hiyo usiishi naye kama binadamu mwenzako, na ubaya zaidi kwamba yeye hawezi kukwambia changamoto zake, ni mpaka wewe mwenyewe uzione, kwa sababu wewe ndio una dhamana ya kumtunza huyo mbwa. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuje tukachanje mbwa wetu na paka wetu. Chanjo hii ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameshalipia, ni bure kabisa.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, jina langu ni Amina Rashidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.